Want to give this information to our young sisters there in Kenya. Yeah, hawa wasichana wetu wadogo wadogo wako Kenya. Sitaki wakuwa connected na mayahoos. When the deal is so good, think twice. Sitaki wa Nigeria wa maonga watutumie sisi ingali wako na wasichana wao nyumbani na venye population kwao huko iko mingi sana. Wazi tumia wasichana wao, wanachukuanga wasichana wa Kenya wanatumia wae, wanawatumia witch. Tunataka kila mmoja wetu afikiwe na hii information. Wasichana ni wengi wamechukua passport. Most of the youth wamechukua passport Kenya ni wengi sana. Na wengine wanachukua hizo passport wakiwa na matarajio ya kuja kutafuta kazi. Na nimekam kurealize that Wakenya wenzangu, Wakenya tu Wakenya ndio wanaharibu Wakenya. Kama uko na rafiki yako, jirani yako, cousin yako aliingia mahali hapa Dubai. Dubai inasemekananga ni mji ya raha, na hiyo mji ya raha iko na majukumu zake. Si wote walikuja kufanya kazi Dubai ni wacha Mungu tafadhali. Power tap the screen and share the life. Nataka kuwapatia information before your sister, that sister, your daughter akuje huku aingie katika hii mtego tafadhali. Kama wewe ungeweza kuuza nyanya ukiwa Kenya, mbona unataka kuja huku mtu anakupatia target yenye uwezi fikisha, eh? Ujiuze mwili umpatie 800,000. After kumpatia pesa atakurusha kwa street. Kwa sababu amechukua passport yako venye umeland airport hivi. Na ukiwa Kenya umesweet-talkiwa utakuja kufanya kazi hata na wazungu. Makampuni zimewekwa, signature zimewekwa, contract umepewa, umesign. Ati unaingia Dubai kuja kufanya kazi. Kama wewe si mwerevu, unafika airport tu mtu anacho. Hoteli unapelekwa ya kibahari. Wengine wanakufanyia shopping ndio uweze kufanya hii kazi poa, ndio uweze kung'aria. Najua Kenya hakuna kazi. Najua watu tu wanaonanga tu kina Stella wengine huku waking'arang'ara huku kwa mitandao. Lakini mambo kwa ground inakuanga tofauti. So ukiwa mahali pale unataka kukuja mahali Stella anafanya kazi. Na sababu ulipatana na Stella kwa online ukaadmire chenye Stella anafanyanga kwa mitandao, unadhani Stella alikuja huku Dubai kulea trend? Ha? Mambo zingine zinakuanga tofauti. Unatoka mahali unafanya kazi ukiwa Qatar au unataka kwenda Dubai, zinaonanga watu wa Dubai kuna raha, watu wanatembea hivi. Kujeni niwaambie ni nini inakuanga kwa ground tafadhali. Sitaki watu wakuje huku kuteseka. Najua watu wasichana wengi sana wamemaliza shule form 4. Wamewachukulia ma-ID. Kama huwezi kuja huku na the right channel, wazazi wako waweze kufikisha huku. Wachana na mambo ya rafiki yangu aliendanga amefanya hii kazi, anafanya hii kazi. Huyu rafiki yako anakuambia kwa Dubai na anafanya kazi Dubai. Ati ukuje anakutafutia passport. Umechukua passport sasa atakulipia visa, atakulipia ticket na kila kitu. Sana sana wewe ni msichana. Hakuna ile kitu bure, hakuna ile kitu ya rahisi hakuna ile kitu ya bure inakujanga urahisi. Hiyo utailipia na utailipia na ile njia isiyofaa. Huku wa mambo yamechemuka. Dubai mambo yamechemuka. Na onga ndio wamefanya hii mambo ichemuke. Sisi kama Wakenya tunajuanga machaina ni wa kutengeneza barabara Kenya. Lakini huku Dubai mambo haiko hivyo tena. Haiko hivyo tena. Machaina huku kuna ma buildings, kuna mahali tunaitanga farm, kwenye tunaendanga kuona makondoo, mambuzi huku. Saa watu wengine watu wamechukua manyumba huko. Unajua ni nini mnaenda kufanya huko? Unadanganywa wewe ukiwa msichana. Huyo sister yako anadanganywa. Huyo bibi yako anadanganywa. Ati nimepatia mzee, mmepata mzee mwingine ati ananitengenezea tourism visa. Hakuna chenye unatoa. Wacheni niwaambie, vitu hakuna huku, hakunanga vitu za bure. For example, mimi niliingia huku na sponsor. Lakini nikajichukulia passport, nilijichukulia passport nikajifanyia medical. Sponsor akalipa air ticket na akanipatia pesa.
Nililandi kwa ofisi kesho yake after 7 days, sababu nilipata wametravel, wakanikujia wakanileta kwa hii mboma yenye niko. Nikaanza kulea and rent. Mi nilikuja huku kulea and rent na mnaziona sana. Nikiwa hapa na fridge kabisa, yani mnaona niko sawa mpaka mkiwa huko nje mnatamani kukaa mahali niko. Unatamani kwenda Dubai sababu unaenda huko unaona Stella amegrow, uzee haipatikani, ionekani kwa uso wake, lakini wewe nataka unjue unataka kukuja Dubai na hali gani? Ni means gani unatumia kukuja Dubai? Eh? Okay, iko hivi, kuna hawa watu huku ukora imeanza ingine ya hali ya juu sana. Lakini wewe msichana ukiwa Kenya ukiambiwa hivyo, sababu umeambiwa rafiki yako ako Dubai, amechomoka hapo, amepatana na online muonga, amemchatisha akamchatisha. Sasa hapo unapewa visa, advise someone who is planning to come to Dubai on visit visa acting for job. Yeah, nawaambia unaona sasa someone who is coming, that visa italingana umeipata aje. Kuna watu wanataka vitu za bure. Kuna watu wanataka vitu za bure. Unaambiwa hapa kuna mzee muonga ndio anakuchatisha. After kukuchatisha anakuambia kana kwamba anapatia mzungu, atapatia white person na mtafanya hata na yeye video call. Akuambie sasa wewe ndio utakuwa sponsor yangu, mimi ndio nitakuwa sponsor yako na niko na kampuni mahali pale. Sasa ukitoka Kenya unajua umeongea na sponsor wako, ukikuja unakuja kufanya kazi ya utafanya kazi kwa kampuni, umepatiwa hata contract, umesaini kila kitu, na kumbe hizi vitu zote ni uongo, ni fake. Ni uongo. Ukifika airport, huyo muonga ndio anakuendea airport, anachukua passport yako. Ni kazi amepewa sasa, ameshakupatia ile ulimi, amekupatia ile ulimi soft, umekumbali na we unajua kana kwamba umeshapata kazi. Ukikuja utakuja direct, ukiingia kwa kampuni ufanye kazi. Wasichana wetu, masisters wetu, watoto wetu wamekuja huku Dubai, wamekuja kutumika. Ukifika airport anachukua hiyo passport yako, unakuja unawekwa kwa room, unabaiwa spray unuke mzuri. Spray utabaiwa spray, utapewa chakula mahali pale. Kesho yake unaambiwa sasa uko free kwenda, uko free kwenda nje. Si uko na miezi 2 ama miezi 3 huku, uko free kutembea ma supermarket, uende utafute wateja. Wateja wenye utaenda na mtu ulale na yeye, ndio ukuje upatie huyu uonga, utapatiwa target ya pesa, utamtafutia kama 800,000 Kenya shillings. Huku tunasema 20,000 za huku. Na saa hiyo ukijua ukienda na huyo mtu shoti moja ni 50 peke yake. Utasanya lini mpaka sifike? Na to make the matter worse, ukifika na useme hii sio ile kazi inilileta huku, maonga wanakuchapa. Jana kuna mrembo amechapwa vibaya sana na wakamchukua na sijui wamempeleka wapi. Nataka Wakenya wajue hii. Najiulizanga kwani huko Nigeria kunanga wasichana wanaweza chukuliwa wakuja kufanya hii kazi? Kwa nini mnataka sisi wasichana wetu wakuja huku kusuffer? Hii inaniuma sana because I'm a mother. Niko na mtoto mwenye anaweza hata danganywa na danganywa na wengine, na tusipopeana information kama hizi, watu wachanuke wakitoka Kenya wajue ni wapi wanaenda. Sio watu wanakutoka Kenya wakuja huku kutesekea huku. Ha? Tunaanza kutafuta askari sasa wakutoe mahali wako. Oh, unjui uko wapi, unjui nini wala nini. Unatafutiwa makastoma ukuje uende ulale na watu. Na to make the matter worse, amechukua passport yako. Ukiwa Kenya ulienda ukafanyiwa ukachukua good contract. Fingerprints zako haujawahi pitia police station yoyote. Fingerprints zako ziko pure. Lakini ukifika huku unakuja kufanyishwa kazi ya wizi. Hiyo passport yako inatumika kuimbia watu. Mukilandi pale kuna hao wazee wenye wanakaa kwa makompyuta. Kama wewe umesoma sana, unajua mambo ya kompyuta. Unaambiwa unakuja kufanya hiyo kazi ya kompyuta. Kazi yako ni kuingia kwa online.
Uko Facebook, uko na hizo chats zote umeingia nearby chat, una chat na watu, una chat na wanawake, unawadanganya. Na wengine wetu, wasichana wetu wadogo sana wanafanyiwa video call kama wana seduce themselves. Wanafanya mapenzi wakitumia macucumber, sababu mtu alikuleta akakublackmail, amechukua passport yako, ameweka passport yako, amekupatia kiwango ya pesa umtafutie. Na wengine najua wanaumia sababu mtu hata ukimwambia enda polisi anataka, anaogopa sababu nyumbani ameacha akiwaambia nimeenda majuu, nimeenda kufanya kazi Dubai. Unaenda kufanya kazi Dubai, lakini kwanza umeanza kuenda kazi Dubai, hakuna ile kitu yenye inakujanga kwa urahisi, hainanga malipo, utailipia siku moja. Wakati deal iko too good, think twice. But you people mtaki kuthink twice. Tumekaa huku tumewaambia mpaka mate imetiririka, lakini mtu unataka kukuja Dubai sababu rafiki yako amefika Dubai. Huyo rafiki yako anakuambia mimi niko Dubai, nimeshapata kazi, nafanyanga kazi kwa hoteli gani, akupatie uone thibitisho, uone anafanya kazi kwa hoteli gani. Huyu sababu ame blackmailiwa, amechukuliwa vitu zake, cheti zake ziko na mtu, anaambiwa nipatafutie wasichana 10 na Kenya ndio wakikuja waingie kwa hii mteko, mimi nikupatie passport yako uende. Na kuna kitu hapa to make the matter worse, kama unakuja na unajua unakuja kujiuza, na unakuja unafika na unapata kazi ni ya kujiuza. Sana sana wengi wetu watu wamelelewa kwa makanisa, na wengine hata we say the body count ni 1 or 2, lakini hapa unaogopa kutumiwa na watu wengi, alafu wengine wanakuchukua video. Saa hiyo mtu anakuuza, anakutumia, anakuchukua video, hizo video zinaanza kuuzwa. Hiyo tuseme for example, wengine wana manage kutoka kwa contract zao, wanaiba passport wanaenda nazo nje. Ukifika pale nje, hiyo passport yako sasa ndio atachukua, atatumia wewe. Atakuwa na chat na mtu anamtumia pesa, venye anamtumia pesa, hiyo passport yako ndio itatumika kwenda kwa banki kutoa pesa. Kuna wasichana wawili watatu nimewajua wameponea kwenda huko kuchukua kutoa hizo pesa, lakini wakakundulika na watu wakiwa kwa kaunta. Mtu alikimbia akakimbia akakimbia huko akaconnect taxi from one taxi to another. Tunataka kupeana information. Mtu akitoka Kenya anakuja kufanya kazi Dubai, ukae ukijua kama hukuji na ile nini, unakuja ala, unasikia unaweza enda Dubai utumie sijui nini. Wacha mama yako kama unataka kuja, uza shamba yako. Najua sio kila mtu mwenye ako rich. Kama uko na kakasi kidogo, anza kusave kidogo kidogo upate kazi. Ukikuja huku Dubai uhakikishe umetumia pesa yako. Na wengine wanakuja tu, mama yako alichukua loan, baba yako alichukua loan ndio uweze kufika Dubai. Lakini ukifika Dubai hapa unapata hakuna kazi, unapata na huyo rafiki anakuintroduce kwa hiyo kazi. Unaanza kutumika na hao watu wanakuanga wanted. Unajua kila nchi inakuanga na watu wakosangi watu wenye waukola wako, lakini wako wanted. Gava ya huku inawatafuta sana. Ukipatikana sasa umesha land, ukapata sasa amechukua passport yako, anakutuma, unaenda kwa room, unapata room ni mzuri sana, wanachati na watu, unaambiwa enda customer, tumepata. Unapewa taxi kufikisha kwa ule customer, my dear. Hii taxi kufikisha kwa ule customer, unaenda kwa mtu tu hapo, unaenda kulala na yeye akupatia 50. Umepatiwa 2 months utafute 20,000. That is 800,000 Kenya shillings. My sisters, unakubali mtu yani mtu utumike juu ya watu, juu ya pesa. By the end of the day, huyu mtu atachati na mtu kwa mtandao, achukue passport yako, wewe uanze kuwekwa wanted, na unaweza hata internationally unaweza wekwa wanted juu ya passport yako.
Ikuwe sasa utafungwa ama udeportiwe kwenda Kenya, maisha yako ikuwe hivyo. Nakumbuka wewe mwenyewe ukitoka Kenya ulifanya fingerprints na hukuwa na makosa. Hata wengine wanaendanga kufanya fingerprints mara ya kwanza hawajawahi ingia jail. So wasichana wetu, because of the ile hali iko ya uchumi, we understanding uchumi Kenya iko down. Lakini kama ukijua hakuna kitu yenye inakuanga urahisi. Huyo rafiki yako amekupigia simu anakuambia nimepelekwa Dubai na muonga kaniconnect na kazi ya kilina, wacha kudanganywa. Wanaku blackmail. My dear, ukitaka kukuja kazi Dubai, angalia ile njia unakuja kufanya kazi nayo. Najua tu mnaangalianga what we post is not what we do. Ile image tunaweka hapa kwa mitandao si venye tunafanya. After saa hiyo muonga amekupeleka, amekungalisha, amekuvalia tumbo kata, amekuweka wingi kubwa. Unaona akitingisha matako kwa mtandao unasema kai fulani ameenda huko Dubai amechanuka. Na sababu this young age, we are 20, we are 21, 22, 23, 25. Hao watu ndio wanakuja kutumika huku. Ha? Kitu moja watu wanjuange, hao wasichana wanjui mtandao huo isahau. Ako hapo najui kama mimi nimetembea huku Telegram, nimescroll hivi. Unajua Telegram inalingananga ni nini umepata huko, unapatikana picha yako huko ukiwa uji. Kama watu wanatumika. Hii information nataka ifikia wasichana wadogo wadogo wenye wako nyumbani. Mtu amechukua passport, umekaa tu hapo. Unjui sasa hii passport utaipeleka wapi? Lakini sababu rafiki yako amefika Dubai, wewe unataka kukuja. Anakuambia kai, hapa kuna mzee, kuna mzito anataka kunipeleka Dubai. Na nyinyi ma ex-girlfriend hapo, mnaingia kwa hizo groups, mnajua Kenyans in Dubai, unaingia Africans in Dubai. Hapo ndio mnapatikana. Unasikia mtu anaanza kuadvise kuna kazi ya housemaid nini nini, kuna kazi iko hivi na hivi, unaanza kumchatisha. Atakuambia nita provide visa, tourism visa atakupatia. Unamuambia unataka kuongea na sponsor wako, atakupatia mzungu uongee na yeye. Utachati na yeye ukijua Dubai utakuja kulea watoto wawili watatu na utalipwa pesa mingi sana. Utalipwa tuseme 92 na 98K, 2500. Ufanye mahesabu yote, upange, ukipanga, upange, ukipanga, ukijua ukikuja huku unakuja kufanya kazi. Ukifika airport, muongapo ndio atachomoa passport yako, utawahi ona ng'u. Unaingia kwa ngali unadhani unapelekwa kwa ule mzungu mwenye ulikuwa unachati na yeye. Unapelekwa kwa ofisi, kwa hoteli. Kwa hoteli, unapelekwa kwa hoteli, hapo ndani unaenda unapata Wakenya wenzako kama 20. Sasa hao watu watakuwa wanakuja asubuhi kuwacheki ni wangani wameenda kutafuta pesa na ni pesa ngapi mmesanya mahali mmechukua. Sababu akikufikisha ameshachukua passport yako amekaa nayo. Amekupatia target ya 20,000 dirham. Within 2 months umpatie hiyo pesa ndio akurudie passport yako, sasa akupatie uende uwaso. Na wewe niwaambie vitu zingine ukianza kufanya, shetani anakalianga the weakness, your weakness. Akiona sasa umeshikwa na hiyo imekuwa weakness yako, jamani, utakuwa unajitoa hapo. Na mkae mkijua kana kwamba hata huku kuna gonorrhea na hata huku kuna hate, na huku kama uko na hate huwezi patiwa cheti ya kufanya kazi. Unaendaka medical unafanyiwa huko resort huko hakunanga ati nini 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 ati uniandikie sina. Hapana, unatolewa damu na unaangaliwa. Hizo results hizo zinaenda na makaratasi zako kwa ngava. Sikifika kwa ngava, wewe utaitwa huko na passport yako udeportiwe. But our young sisters and our young daughters wanaangukia kwa hizo vitu wasipojua.
Na ni uchungu sana kuona mzazi ameng'ang'ana kusomesha mtoto, na wengine wenye wamemaliza shule juzi, wenye wako na degree na diplomas, wenye wamemaliza college. Sababu uling'ang'ana ukiwa college, ukaona mama yako ameng'ang'ana, kila mtu ameng'ang'ana kukutafutia, ukaona sasa sababu rafiki yako amekuita Dubai, wacha ukuje kufanya kazi Dubai. Can you please mkae mkijua unakuja Dubai na unakuja na the right, unatumia the right way kukuja huku. Si ati unaambiwa na muonga. Unaambiwa na muonga, ati unaambiwa rafiki yako alikuja na muonga, wacha huyo muonga kulete bure. Vitu za bure zilipatikana wapi? Muonga anatumia hata atatumia 2,000. 2,000 ni something to do with times 2000 times 42. Itakuwa 50 something Kenya shillings. Na unajua atakuleta na 50 something, atahakikisha 50 something imekufikisha Dubai 50, 50, 56,000 like this. Lakini ukifika huku atakupatia target ya kumtafutia 800,000 within 2 months ndio akuachilie. Utatembea huku mall ukijiusausa. Ataingia, kuna wenye wako kwa kompyuta wataingia kwa mitandao wakikutafutia makastoma, wakikutafutia watu lale na wao, ndio uweze kufikisha hii target ya huyu muonga. Ndio huyo muonga na yeye ameajiliwa na Mchina. Hizi mambo tumekaa tukiwaambia, tumewaambia when is the deal is too good, think twice. Na hii naongea sababu niko na watu wawili watatu. Jana kuna Mkenya alikataa hiyo mambo, amegongwa na amechukuliwa passport na wenzake Wanjui, ametolewa kwa room mahali walikuwa mwenzake Wanjui wametoka wapi? Mmetoa nguvu wapi kupatia Manigeria nguvu watutumie venye wanataka? Mimi niko na swali, kwani hakuna Nigeria, hakuna wasichana? Hakuna wasichana wenye wanaweza tumika? Hakuna. Aki mimi nimewaambia na nimewaelezea na mimi nimewaelezea venye naweza na ile kitu najua. Saa hii tunaongea kuna wasichana 16. Kama unajua kuna sister yako anatoka Dubai, anatoka Kenya akikuja Dubai, ati amepata pesa, amepata sponsor. Taka kujua hiyo sponsor amepata hali gani. Tuko Dubai, tuko UAE. Na hii mambo sana inafanyika UAE. Na wengine hizo manyumba za hao machina siko huku, siko hii town niko. Na zingine wameziweka kwa huko kwa mashamba na huko interior huko kwa mashamba. Mnaenda mkunafanya kazi huko ya kujiuza. Ukikuja hapo useme mimi sitaki hiyo kazi, sitaki hiyo kazi, hiyo pesa itatoka nini? Utulete ule mang'aa yako na ile makasiriko yenye nasemanga watu waache airport. Ukijipata umejaa njingisa kwa shida, ujaribu kujua nianze makasiriko utaacha kwenu. Utaanza huyo msichana amekuja ameambiwa njiuse, amekataa, amechapwa, wakamchukua. Hao watu wamechapa huyo msichana, wanatarajia wasichana 16, sijui ni kina nani, wanatoka Kenya walandi Dubai. Wakuje kujiuza wawapatie pesa. Sijui ni nini wasichana wetu wa Kenya waliona kwa wa maonga. Muonga utakaa na yeye kwa ajili ya mambo tatu. Msichana mgani? Msichana niko yetu kujua ni mgani. Msichana amekataa kujiuza. Nimekuuliza kama uko na mahali kuna kazi. Nikikuuliza hiyo, kuna msichana alikuwa amenililia sana inbox. Ametoka Kenya akijua anakuja kufanya kazi. Amechatishwa na Nigeria akampatia tourism visa ya 2 months.
Akikuja huku alikuwa nadhani anakuja kufanya kazi na ni rafiki yangu kutoka kitambo. Akiwa Kenya alikuwa na chati na mzungu mwenye atakuja kufanyia kazi kama sponsor. Akaniambia amepata kazi, nikamwambia wacha tushukuru Mungu sababu umepata kazi. Penye aliingia Dubai hivi passport ilichukuliwa airport. Penye aliingia kwa gari akidhani anapelekwa mahali anaenda kufanya kazi. Akaingia kwa rumu yenye alipata wasichana wa Kenya 20. Hao wasichana ni wenye wako na miaka kuanzia 20 to 26. Wanatolewa Kenya na hiyo hali wanjua wanakuja huku kufanya nini? Hao wasichana wanakuja huku kuuzwa. Akawekwa kwa room akaambiwa sasa nataka unipatie 20,000, 800,000 Kenya shillings. Lakini huyu msichana angeweza sababu hiyo sio kazi yenye alikuwa anakuja kufanya kazi huku. Amefanya kudanganya hawa maonga ako na period. Anjua akimaliza siku 7 na period ikienda sana lazima ishe siku 7 atafanya nini? Ako mahali pale anateseka. Hataki kujiuza. Na hao watu wenye wamemfikisha huku wamengojea wasichana wengine 16 watoke Kenya. Wenye wajui wanakuja huku kufanya kazi ni kazi gani? Wameshachatishwa, wameshaongea na masponsa zao, wameshajua sasa wanakuja kufanya kazi ya nyumba. So kitu moja, kama uko na mtu wako mwenye unajua saa hii anajiandaa kukuja, na kama si wewe umemlipia hiyo visit visa, amelipiwa na maonga, mkae mkijua wanafikishwa huku wakuje kutumika. Of which tunajua ngavoya huku inakataa, hakuna mtu anavaa kukaa na passport yako. Hata saa hii nasema hata heri utoke Kenya na ofisi ikufikishe kwa ofisi ingine, utolewe hapo, hata ni Mwarabu, Mwarabu akae kinjua amekutoa kwa ofisi, ameweka passport yako, lakini kila kitu anagharamikia sababu unamfanyia kazi. Kuliko mtu mwenye anatoka nchi ingine anakuja kukutumia. Huyo muonga mwenye anakutumia anakutoa Kenya, anakuja hapa sasa unji mimi hata sijui nini. Sasa mnavaa mkuje mniambie ni aje tutasaidia huyu mrembo.
Stella,
Sana. Sikuoni.
asubuhi. Calm down kwanza ndio tuongee. Sawa? Anyway, hebu ni nani huyo?
Kuna msichana alikuwa anafanya kazi Qatar. Na akatoka Qatar akaenda Kenya.
Yes.
Kufika Kenya ile hali unajua kuna watoto nini nini nini, sasa pesa ikaisha, sasa akaanza kutafuta kazi Dubai.
Yes.
Akiwa na hiyo hali akapata kazi akuje Dubai. Hii kazi alipatana na alianza kuongea na muonga, acha tuwaite tu hivyo.
Mm.
Akachati na yeye sasa, huyu muonga amempatia kazi yenye atakuja kufanya huku. Akamuuliza nakuja kufanyia nani?
Mm.
Akamwambia sponsor ndo huyu. Akampatia madha mzungu aongee na yeye. So alikuwa nadhani akitoka Kenya anakuja kufanya kazi kwa mzungu.
Mhm.
Kupika airport, Onga amechukua passport amekaa nayo.
Mhm.
Huyo mrembo venye alipelekwa kwa room akidhani anapelekwa mahali anaenda kufanya kazi, amepata wasichana wengine hapo wa Kenya 20 wametumika kwa hiyo njia tu.
Mm.
Wanaambiwa wajiuse ndio wafanye nini, wawapatia Onga 20,000 dirham.
Mm. Mm. Mm.
Sa huyu msichana tu ako hapo stranded, anjui aanzie wapi amalizie wapi, na amedanganya hao watu wako na period hizo siku zote. Na saa hiyo akasikia wengine 16 wanatoka Kenya wakuje katika hiyo hali, wasichana wetu watateseka huku na maonga mpaka lini?
Mm. Mm. So huyu msichana mnaongea naye sofa?
Huyu msichana na chati na yeye, lakini nilimwambia njue ni aje ataenda polisi.
Okay, I think that's Russell alternative ungemwambia afanye. Wacha ite polisi. Na wakoa wengine wako hapo bado.
Mm. Nilimpatia hata nikamwambia venye atachati na wao online.
Wacha hata Simu amukujie, atoe location, amkujie mpaka mahali yako.
Hayuko peke yake, wako kama 20.
Wacha wakuje hapo, so wacha polisi wakuje hapo.
Niko na video za wao hapa.
What?
Yeah, wako kwa room, wasichana wetu wanatumika, wanatoka Kenya.
Then
Hii information wenye Wakenya wengi wenye wanafanya kazi huku, kwanza ni wao wanawadanganya.
fanya aje? We mwambie apigie polisi,
Eh.
mwambie apigie polisi in any way, hakikisha polisi wamefika hapo. Hi, morning ma'am. 109. You have already arrived. Welcome.
So kama uko na sister yako, uko na mtoto wenu, uko na mtoto wa sister yako, unajua anakuja Dubai, taka kujua anakuja na njia gani.
We fanya aje? Hawa watu kwanza before hata tuenda mbali, ili kusaidia wenye wako nao watu na wenye wanakuja, waambie msichana ama kama hawezi wacha akutumie location. Unaona?
Amenitumia location, mimi niko ndani kwa Mwarabu, nimemwambia aongee na polisi.
Okay, sasa wewe uko huku bado? Uko hapa Dubai?
Mi niko kwa Mwarabu ndani.
Yes. Haya, submit hiyo mimi kwa polisi bwana.
So mimi nilikuwa nataka mwambie hao wasichana wengine, tunataka tusaidie hata hao 16 wenye wanataka kukuja, hao 16 wenye wako Kenya wanataka kukuja, sijui ni kina nani, na kama utashare information kwa mtu tu mwenye unasikia anakuja hapa, lakini ubaya wa wasichana wanajifichanga, unastukia wamekuja na mjui wanakuja huku kufanya nini. Mtu anakuja na tourism visa, unadanganya wazazi wako, wamekusomesha, wamekupeleka huko, lakini una rafiki yako mmoja tu mwenye alitangulia kukuja huku kutumika, ameblackmailiwa, amechukuliwa passport, anatishiwa maisha, ndio aanze kukudanganya ukiwa Kenya. Anakudanganya, anakuambia unakuja kazi. Kuna kazi unakuja, hakuna chenye inakuanga rahisi. Tafadhali, kama unakuja huku, wacha jitafutie hiyo pesa, wacha kudanganywa ati kuna sponsor mwenye atakupatia pesa, kuna sponsor mwenye amekutumia hiyo visit visa sijui nini. Huku kuangi hiyo masponsor wenye wanakaa hivyo, not unless ukuja na ofisi ama mwenye anakuja direct kama mimi. Mimi sikatai, nilileta wasichana watatu na mimi ndio niliwashughulikia. Pesa ilitoka wapi? Ilitoka kwa mwenye wameniajiri. Kama hujui mtu kama hivyo anaweza kusaidia. Sponsor wengine hakuna. Ni nani huyo anapenda kurusha pesa zake ovyo ovyo? Saa zile unaona deal inapatikana kwa rahisi. Hebu fikiria, think twice. When the deal is too good, think twice. Eh? Wajeni waambie, mnatumia ma shortcut.
Okay, kitu fanya mama, we mi naendelea kukwambia tu uambie huyu msichana apige, asiogope kitu yoyote, juu si yeye alijileta.
Wacha nikwambie, huku nimemwambia, unajua alikuwa ananiuliza anafanya nini, nikamwambia huku si kama Kenya. Huku hata makarao una chatting na wao WhatsApp na within 3 minutes unaona makarao wamefika mahali huko, na yeye ako na uoga, wakikuja watanifanyia nini, wakikuja watafanya nini, sijui nini nini, si unaona?
Mbio dakika, wacha nikuulize. Okay, mwambie afanye hivi, kama wakifika, kama ni kurudi Kenya atarudi. Okay, niamue abaki ateseke ama arudi Kenya in simple terms.
Mi nimemwambia hivyo, aliniuliza akemboi, nikamwambia huku si kama huko kwingine utakemboi, utakemboi, utaenda nje utakosa kazi, utaanza kufanya hiyo kazi tu. Na saa hiyo huwezi enda Kenya sababu hujui utapata pasipoti yako aje. Pasipoti yenye umelipia Kenya ukangoja miezi 7 unapatia mwonga kae nayo like what like which
Okay, angekuwa na hiyo passport tungemuadvise akemboi ni sawa, lakini hana passport. How ako safe aje sasa?
ana
Hayuko safe. After all, wacha ite polisi apewe passport arudi.
na yuko chenye inaniuma, hayuko peke yake, wako 20. Kwanza mwingine alimrekod akisema, "Ah, mi nimechoka, hata sijui hii 20,000 nitafikisha lini." Huyo that is someone daughter anasema hata amechoka, ajui 20,000 atafikisha lini eh? Unalala na watu tofauti.
Morning, how are you?
Morning, sir. Good, sir. So kitu fanya wewe muokoe tu hivyo vile nimekuambia. Bro undercover, mwaga mtama wasaidike.
Mm?
Si ndio hiyo? Mi sitaki kuitwa mzuri, msiniite mzuri, lakini watu lazima wasaidike. Kwanza hao 16 au 16 au 16, najua sister yako anaweza kuwa hapo ama mtoto wako wako hapo hao 16 sasa wenye wanangojewa.
You never know. Ai, hiyo hapana, hiyo hapana.
Mi hata sijui yani sijui wasichana wa Kenya ni nini waliona, na ukisikia sauti ya muonga sijui ni nini unasikianga, ha? Yaani wanawadanganya tu life, mkiona tu unadanganywa ati sponsor hako na saa hiyo aliitiwa mzungu akachati na yeye, hata akanipatia chat na nikamuuliza mmefanya video call, akaniambia eh, tumefanya video call na huyu mzungu ako na watoto anafanya kazi huko.
Ako na records.
Mi nikasema huku kuna wazungu mashuleni kina nani usomesha, si ni wazungu? Mainjinia si ni kina nani, si ni wazungu? Shule yenye watoto wenye niko wanaendanga wote ni watu wa kutoka ma UK, si ni wazungu wote, kwa sababu ni shule international.
Okay. Sasa
So singekataa, nilidhani na hata nilimsaidia ndio aweze kufika huku,
fanya aje? Fanya aje? Okay, angekuwa na passport au wengine tungeassume. Lakini hana passport, kumaanisha hata wengine bado wamefungiwa hawana passport. Pengine wanahitaji msaada wa kutoroka ama kutoka hawawezi. So wacha ite.
si ndio?
Okay, mwambie kwanza ukitext na yeye, mwambie apige huyo msichana picha mwenye alimpeleka. Naelewa?
Si msichana mwenye alimpeleka, waliongea na ongea.
Eh. Wacha nikwambie achukue picha number one.
Niko na video ya mmoja lakini siwezi muexpose huku.
Ya
Alikuwa nadhani unaona mimi nadanganya, ndio huyu msichana ako hapo, unapewa line ya huku, unapewa simu. Sasa kazi yako ni kutafuta wateja. Passport wamechukua, wamekaa nayo, uko free kutoka kwenda mall within 2 months uwapatie 20,000. Why these people wame blackmail wasichana wa Kenya?
Sasa wewe fanya jitihada usaidie msichana sasa. Ameanguka mikononi mwako and you have a chance to expose wasaidike kama kuna usaidizi. So usiwaache hawa watu.
Nimemshare namba ya polisi nione kama atachata, akaniambia ana chat chat, lakini ako na uoga.
Okay, ukiona ameogopa muitishe nini location. Unanielewa? Na usimwambie kitu.
Location amenitumia niko nayo, hata building najua jina mahali wako.
Haya basi, akisileki wewe ita polisi watume huko. So long as uko na hiyo message na evidence, wewe akisileki unatuma polisi huko.
Msichana analia, mimi nitawahi fikisha hizo 20,000 lini?
Okay, angekuwa na sikiza, angekuwa na passport tungemwachilia hata ajaribu maisha na bahati yake sasa hana passport.
800,000. Umewahi pata 100? Ana kinachukuliwa wakifika airport.
Na huyu ujinga wa kuchukua passport za watu ulitoka wapi?
Ha?
Na huyu ujinga wa kuchukua passport za watu ulitoka wapi?
Nakwambia ukifika huku, hata yangu ilichukuliwa airport.
Ah, hiyo mimi hakuna kitu kama hiyo. Chukua kama ni
Ukifika tu hivi ukiland, tuseme for example, mtu amekulipia visa, amekulipia kila kitu na anajua utatoroka. Ukifika airport unaonanga ameshika karatasi iko na picha yako, wewe ndio huyu, ehe. Ukisema ehe, anachukua anakuwekea mkono. Mimi hata nilichukuliwa na Mwarabu na sikuwa najua Kiarabu, akachukua passport yangu nikaingia kwa gari, lakini mimi niliyetoka Kenya na ofisi nikakuja ofisi
hiyo ulikuwa safe. Eh, hiyo mimi sasa ni nini siku hizi nakula watu lakini.
na wenye walinikujia kwa ofisi walilipa ndio niweze kukuja kwa nyumba yao. Sasa hii wengine ni bure. Unatoka Kenya ukijua nimepata sponsor, tourism visa ni ya free, ndio uweze kufika mahali pale. Unjui mambo kwa ground ni tofauti.
Sasa kwa kitu ufanye mama, expose hao watu. Hatuchukii mtu ile tunataka kusaidia. Na ukinyamaza utakuja kuhesabiwa hiyo dhambi. Ulijua na ukanyamaza. Expose akisireki, tandika hiyo namba kwa polisi. Tuma hizo vitu kwa polisi. Hiyo location tuma waanguke huko.
Mimi unajua niko na information, hii information nitaiweka huku kwa mtandao. Lakini unajua yeye hakujichukua, alikuwa anachukua picha ya hao wengine, video ya hao wengine.
Ah, before
Na unajua hata huku kutumia picha ya mtu kwa mtandao kama yani hajakubalia unaweza fungwa.
hiyo nakubali, lakini sasa si basi uandikie waeleze.
Watumie text peke yake, wachana mambo ya video, mambo na nini na nini.
Nimeongea for 3, 4 days I've been talking, naongea, najaribu hata watu wenye najua na watuma waweze kwenda kuwasaidia.
Text. So si kitu si, si kitu ya leo, ni wamekaa huko how long?
Ako na siku kama 5 hivi 6.
Mapema sana, lakini sasa huyo msaidie tu na hao wengine please.
Mm?
Kwani Wakenya mko na nguvu aje mkuje mpanue miguu hapo nje? Eh.
Si wanapanua juu ya pesa.
Mko na nguvu ya kupanua miguu nje juu ya pesa.
Kwani wewe uko wapi?
Which one? Huh? This one? The first or the second one?
Wewe uko huh?
The first or the second one? This one? Break. No need. Kidogo tu mama.
They are desperate. Watu Kenya wanataka pesa, wanataka pesa. Kwanza wasichana wenye wamemaliza shule, mtu amesomeshwa na wazazi wake, amemaliza college, ametafuta kazi ya kosi, amekosa. Mimi nimeongea na yeye Noel, nimeongea na yeye, nimemuelezea, nimemwambia anaweza enda kila mahali. Ameachiliwa kwenda kila mahali, lakini mtu amechukua pasipoti yake na si yeye peke yake. So hata kama utatafuta hiyo pesa, utaenda Keboi, utafanya kazi aje kama una visa? Utatengeneza pesa aje kama una passport? Utatoka huku uende kwenu aje kama una passport? Na kuna msichana amesema afanye hiyo kazi, amechapwa kama kichapo cha umbwa na wakamchukua. Hmm? Ndio maana sasa hata yeye anaogopa. So nangoja atoke mahali nimemtuma ni akuje tu ajoin live. So tungoje ni jaji simu, akikuja live tutaongea, aelezee watu venye mambo iko kwa ground.